Vya mbali wametatizika na kukosa kuunganishwa na mtandao wa simu. Kwenye maeneo ya mashinani ya kaunti ya Kilifi, miji midogo sasa inachipuka karibu na maeneo ambayo nguzo za mtandao zimejengwa. Milore huko Vitengeni na Baolala katika kaunti ya Kilifi ni miongoni mwa maeneo yanayokumbwa na ukuaji wa kasi kutokana na miundombinu hii mipya. Wafanyabiashara katika soko la Baolala wanasimulia jinsi walivyokuwa wakihangaika na huduma duni za mtandao. Kulingana na mamlaka ya mawasiliano nchini, imefika asilimia 96.6 ya mtandao na mawasiliano na kufikia vijiji 548 vya maeneo ya mashinani katika mwongo mmoja uliopita.
Tuko na shida, lakini kwa saa hii tuko sawa. Ukitaka kupiga simu juu ya watoto kama wako mbali shule, tunawasiliana vizuri. Mambo na kutuma pesa, kwa mfano kama tunataka kutuma vyombo sokoni, twatuma vizuri, hatuna shida tena.
Kwa majina yangu naitwa Selina Kaingu, mimi ni mkaaji wa Baolala. Tangu kitambo tulikuwa tuna shida na network, lakini kuanzia wakati huu tuko sawa.
Kabla mnara kujengwa, tulikuwa tukipata tabu sana. Tulikuwa tupande juu ya mti ndo tupate network.
Universal service is a moving target. Maybe once we have closed the voice gap, then there will come the data gaps, like what we are doing with ICTA, ICT Authority, where we are deploying the digital superhighway. So we can't say with certainty that by this timeline, there will be no gap in Kenya. And I think no country has ever achieved 100% coverage.
Na serikali ya Makueni imeanzisha zoezi